Yeah.
Juu wasee waliuliwa jamaa, watu waliuliwa, yani hakukukuwa hata na utu. Juu nilikuwa naona wale wa jamaa ni kama wale wasenye walikuwa na uana, ni kama walikuwa wamepewa order pale.
Mungiki.
Hakuna nini, hakuna rubber bullet ilitumika. Juu ukiangalia most hawa jamaa wenye walikuwa pale wamelalishwa kwa hizo kitanda ya kusukumwa, hawa wasee wako na undi ya mabullets, si ndio?
Yeah. Mtu amepigwa risasi mbili, wengine moja kichwa bana.
Jamaa mpasuliwa kichwa. Hebu ni huwezi niambia ati rubber bullet inaweza piga msee hii skull manze hadi pasue.
Alafu kwanza kwa leo make the matter worse, our own president anamjo bana huyu Ruto.
Anamcongratulate. Lakini wacha tunakuja hapo. Unajua ule jamaa, I think Ruto alikuja kunotice akienda huko hata Wakenya watamock. Akamock tuma ule jamaa wake Kindiki. Si ndio? So Kindiki alikuwa ni kama anaenda kumpresent pale.
Niliona Kindiki. Yeah.
Unajua kitu nimekuja kunotice na wase, ukiangalia Yoweri Museveni, ukiangalia Suluhu na ukiangalia Ruto, unajua ni watu wanakaa same, fanya kitu same.
Si hata wanakaa hao wote ni the same. Si unaona hata Ruto pia alikuwa amesemaje? Sasa yeye hakuna maweza bishana na yeye.
Anaweza manze.
Hakuna maweza mtishia sahi. Mwenye angekuwa na hiyo capacity ndio alishaenda Raila.
Alishaenda. So kwa hivyo Ruto pia anaweza kuwa anafuatilia tabia za huyu madam.
Yeah, viongozi wa East Africa wote ni the same. Museveni huyu wa Tanzania na Ruto wako tu the same. Yeah, what's up guys? It's your boy Kim siku zote. It's a new day, new episode hapa Creative Television. Yeah man, ni aje Kolo?
Yo man, Kolo siku zote niko best.
Uko best?
Kila tunaambiwa kila hatua dua. Yeah, so mi niko fiti manze, mi hupiga dua, ndo maana niko live na bado tuna roll.
Yeah. Yeah man. Yeah. Na tunashukuru saja siku zote.
Yeah man. Yeah, so sijui Kim juzi tumekuwa na issue fulani ya M-Shwari. Sijui kama pia ilikupata.
Yeah. Mimi na ile haiko nipata juu sikukuwa na sikuweka do huko.
Uwekagi do huko. Wewe una trust mattress account. Unafungua mattress, unaweka do, unalalia.
Unazisunda hapo. Lakini hiyo situation ilikuwa ngori. Safaricom hapo ilifanya blunder, watu wengi walikuwa wamelia hapo mtandaoni. Kwanza ma business walikuwa wanafanya biashara.
Manze.
Wanalia tu do zimekataa, waoni do bana. M-Shwari haiwork. Na jamaa anataka kwenda kununua niliona wengine hapo jamaa analia anataka kwenda buy stock.
Manze. Na pesa zimekwama.
Anaingia imekoma kwa M-Shwari, analia sasa atatoaje nini, ataendaje kutoa kununua stock na do haiko. So like, lakini hiyo Safaricom sijui walishashughulikia hiyo nini, hiyo situation.
Unajua tunaambiwaga kila siku man is to error.
Niliona. Yeah.
Kitu yote inajengwa na binadamu lazima kukuwage na itilafu, unacheki.
Yeah, hiyo ni
So ile ilikuwa ni swara ilifanyika na ama msee alikuwa amejaribu kuhack. Maybe inaweza kuwa juu hii ni haijai happen, unaona?
yeah, pia hawa watu wa ICT hawa. Ama studio wa ICT wanakuanga na akili zingine, makompyuta hacking.
Unajua kitu iko hapa Kim, wase walali hapa nje. We time yenye umelala kuna msee anajaribu kuibia.
Yeah. Anajaribu kuhustle.
We umelalisha pale kuna msee anajaribu kuibia.
Yeah.
So hizo ni vitu lazima zi happen, lakini next time Safaricom manze mko na security strong, isiifanyika kitu kaa hiyo isiai happen, si ndio? Juu niko sure hiyo kitu time ilifanyika kuna watu walikuwa stranded mahali, kuna watu wali lose busy, walienda chini kibiashara, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na wali disappoint watu wengi. So vitu kaa hizo manze Safaricom mnakuwa keen zisiwahi happen, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so leo tuko na topic fulani manze, tumeona kuna vitu hazijatufurahisha sisi kama Kenya na tutazidi kuongea.
Yeah.
Unajua as long as wewe ni mzima hapa hivi Kenya ama hata kama umekufa lazima uongelewe, si ndio?
Yeah.
Na lazima urekebishwe na lazima pia ufundishwe kaa ujui.
Ufundishwe.
So kuna vitu tumeona imefanyika kwa nchi jirani manze, na sisi kama Kenya haijatufurahisha, si ndio?
Haijatufurahisha sana, yeah.
Tuseme tu 100% ya Wakenya hawajafurahishwa, si ndio?
Yeah, man.
Yeah, so sijui ka in fact kwanza tu una intro tu ni nini uliona Tanzania yenye ilikuudhi?
Kolo man, mi kenye iliniudhi kwanza hiyo kuhusiana na hiyo maandamano kwanza, tuanze hiyo maandamano. Man, nilikuwa nacheki mavida hapo Telegram na venye watu walikuwa na madwa jo. Ni huzuni tu sana walai. Jamaa pigwa kishoka kichwa mda.
Manze.
Na unadhani msee anatoa wapi tu yani hiyo courage ya kupiga mwenzake shoka pa mpaka jamaa zime tu hivyo design?
Na make sure hadi amezima hadi sasa afumui.
Mi manze niliona Telegram, ni vile tu hizo video hatuwezi ruhusiwa kuziplay hapa, lakini niliona hadi nikaanza kutokwa na machozi msee. Juu hey, manze zilikuwa painful. Juu unaona niliingia pale Telegram, ule jamaa alikuwa anaitwa nani?
Bana.
Msee mwenye alikuwa na hizo clip. Jamaa alipost each and kila kitu yenye ilifanyika pale.
Yeah.
Kuna place ulikuwa unapata wasee wamejazwa, wasee karibu 20 wamewekwa kwa ile kitanda ya kusukumwa. Si ati wasee ni wagonjwa, wasee wamededi.
Yeah.
Wamelalishiana, yani watu wamelaliana, wasee karibu 20.
Wamepangwa mpango juu hivi.
Unaona? Kuna jamaa alikuwa anaona pale hivyo kwa street anatembea bana, amepigwa risasi hapa mpaka unaona ni shimo. Unaweza ingiza hata mkono vidole mbili hivi na ingie. Unaona? Na kuna wazae pia nimeona pale kwa street manzee wameuliwa.
Yeah.
Hiyo haikuwa idea poa.
Ya kolo hiyo situation imekuwa ngumu sana. Kama hiyo ndo maandamano imekuwa worse sana hata tuseme tu Kenya at least yenye tulifanya. Ile nayo imekuwa mbaya.
Imekuwa mbaya.
Tukiangalia hata mtaa pale mtaa imeharibiwa, vitu zimeharibiwa, manduthi zimechoma karibu sijui ngapi pale. Vitu zimehappen most pale TZ. Alafu unajua Kenya umanga ni kolo, unajua tu mzee wako alitokana na maandamano. Alafu jioni arudi.
Alafu anakosa kurudi.
Inaumanga sana.
Unajua Tanzania, unajua hajaifanya maandamano. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Ya, hii ndo mara ya kwanza ya.
Na ukiangalia Kenya ilifanyika pale Tanzania last week, inakaa ukireflect na ile kitu ilifanyika 2007 hapa Kenya, inakaa kuwa same.
Ya. Ni same tu, tuseme tu ni same ya.
Si ndio? Juu wasee waliuliwa jamaa, watu waliuliwa, yani hakukukuwa hata na utu. Juu nilikuwa naona wale wa jamaa ni kama wale wasenye walikuwa na uana, ni kama walikuwa wamepewa order.
Mungiki.
Pale hakuna nini, hakuna rubber bullet ilitumika. Juu ukiangalia most hawa jamaa wenye walikuwa pale wamelalishwa kwa hizo kitanda ya kusukumwa. Hawa wasee wako na undi ya mabullets.
Ya.
Si ndio?
Mtu amepigwa risasi mbili, wengine moja kichwa bana.
Jamaa mpasuliwa kichwa. Hebu ni huwezi niambia ati rubber bullet inaweza piga msee. Hii skull manze hadi pasue.
Hiyo ni hawezi.
Iwezi, si ndio? So manze hiyo Kenya ilifanyika TZ manze iliniudhi kabisa.
Yeah man.
Alafu to make the matter worse, President Samia Suluhu akaenda akaapishwa.
Yaani wako yani na nerves. Unaenda unaapishwa na wasee karibu wazazi wa watu wamelala, wamelala, wameenda.
Manze.
Alafu wewe uko na hiyo nguvu ya kwenda kunini kuapishwa. Wewe madha ako na roho.
Akona roho ya ukatili kabisa.
Yeah. Unajua ule yeye anajitakia, anajiangalia, ajui situation yeah.
Anaangalia pande yake, angalie pande ya wananchi mkoaje.
Yeah, naona
Unajua Kim, kitu mimi nasemaga ni, na hata hiyo ni kitu, hiyo ni fact. Unaona celebration ya kuswear mtu in ama kupatia, yani kupatia mtu uongozi, hiyo inakuwaga ni sherehe.
Inakuanga sherehe, yeah.
Haikuwagi ni kitu ya huzuni. Si unaona hata ukiangalia hiyo celebration ya kuswear in, kuchukua oath, walifanya kiao.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na wanajeshi na ilikuwa na wale viongozi wamealikwa.
Wale tu wachache tu, watu so wasi wachache tu.
Wenye wamealikwa, unaona? So hakuna hata public, yani hakuna raia wote walikuwa pale. Unacheki? Na ni kitu walifanya by force.
Huo hata nikaa hata angechaguliwa hata bado angekuwa tu preso.
Si ndio?
Juu sasa huko anaifanya nikaa yani anataka na nguvu. Unajua kwanza hii ni time yake ya kwanza. Unajua ile ingine alipewa tu ashikilia.
Ile ingine alipewa kushikilia
Ilikuwa tu anamaliza ya nani?
ya Magufuli.
Anamalizia time. Sasa hii ni time yake ya kwanza na ameanza. Sasa unajua kolo pale pia madha ameangalia akaona uongozi ni tamu. Sasa haezi achilia.
Kweli.
Unajua kolo once ama viongozi tushajuanga wakishaingianga pale kuachilia na kwa ngumu. Ni either impeachiwe, lakini pia hiyo kuimpeachiwa jamaa anaweza mwaga doa baki pale.
Ina
Corruption tu unajua tu venye corruption inakuanga kila mahali.
Kweli.
So lakini hiyo situation ya Suluhu ili ngori sana mda.
Ni manze.
situation kaa hiyo Painful.
Ni very painful. Hakuna vile wewe tu wenyewe binadamu uko na akili zako, uko na nguvu zako, uko na yani kila kitu yenye binadamu wako nayo.
Alafu anajita
Na especially unajua ni mama, unajua ingekuwa ni mwanaume at least ingekuwa ina sound yenyewe wanaume wanakoga strong. But sasa unaona mwanamke ako pale hivyo anaapishwa, watu wengine wamelala kwa street, hata ajui namba ya watu wenye waliuliwa. Alafu kitu pia inauma sana, unajua hiyo time ya hizo nini, ya hizo demonstration, Watanzania walikuwa wamenyimwa stima, network haikukua, hata mtandao tu yoyote tu social media haukuwa unaruhusiwa kunini.
Net hakuna. Ah, alafu
Unajua wamerudishiwa hizo vitu after 5 days.
Na hiyo 5 days pia imekuwa na restriction imewekwa. Wame CS wao amesema ati interior CS wao security amesema ati hakuna kupost anything yenye ilifanyika during the maandamano kwa internet. Ukipost unashikwa and there's some consequences utaface.
Lazima utapitishwa.
Eh. So unajua, I think wanajua nini walifanya. Wako na guilt. Juu huwezi ambia mtu usipost kitu yenye ilifanyika maandamano. Hiyo inamaanisha mna hide kitu.
There is something there is hiding. Unaona? Lakini unajua mtu kama kiongozi Kim anafaa kuwa ni mtu ana ukatili.
Yeah.
Si ndio? Ni mtu ana serve, anasikiza wananchi na ako ready kufanya kitu yote yenye wananchi wanataka, unaona?
Wanataka.
Na ukiangalia pale Samia Suluhu, unajua sahii sasa ndio amekuja kuonyesha Watanzania who is her. Si ndio? Amekuja kuonyesha the original face yake vile yako, yani hakuna vile inaweza kuwa wananchi wako wanauliwa, alafu una go ahead unaenda unaapishwa.
Unapishwa.
Unaona?
Alafu anasema ati vote 98%. Kenya haijaifanyika.
98% man, hata ushaiona ushindi kama hiyo kweli?
Mimi hata 98%. Huko sure watu wa Tanzania wote walipiga kwanza kura. Si wote walipiga.
Hey, buda.
Haikuangi 100% kila mtu alipiga.
Haiwezi kuwa 100%. Hata unakumbukaga zile enzi watu walikuwa wanasoma pale ama primo ama seko, hakuna mtu alikuwa anapata kila kitu. Si ndio?
Lazima uanguke kiasi, hata kama ulipita yote huwezi pewa hiyo mark yote.
Kweli.
Lakini sasa ule 98% buda, hiyo kitu ijaifanyika. Alafu tena yeye tukaangalia yeye ni the first East Africa to kuwa president, madam kuwa president East Africa. Lakini sasa yeye ndo the first, alafu anakuja na ubaya, akuji na uzuri. Unajua kolo ukikuwa wewe ndo mtu wa kwanza kufanya kitu, unafaa kuwe una work na bidii, uko na ile watu wanajua enyewe kumbe mama anaweza fanya.
Uko kweli. Kweli.
Lakini sasa yeye ameingia, ndio tushaanza kuona watu wanauliwa nini, vitu kaa hizi zinafanyika. Sasa unaona hiyo inamaanisha uongozi yake bado ni duni. Ndio ukicheki hata Watanzania hawajaridhika.
Hakuna mtu ameridhika.
Hawajaridhika na hiyo yeye kushinda, kuapishwa hadi.
Kweli.
Hawajaridhika. Ama wengine wanasema ati oh, Suluhu hafai kunini. Angefaa deserve kwa president huko ya.
President.
Sasa unajua hii situation yake hii ya nini kwa watu hii. Alafu kwanza kwa leo make the matter worse, our own president anamjo bana huyu Ruto.
Anamcongratulate. Lakini wacha tunakuja hapo. Unajua ule jamaa, I think Ruto alikuja kunotice akienda huko hata Wakenya watamock. Akaamua kutuma ule jamaa wake Kindiki. Si ndio? So Kindiki alikuwa ni kama anaenda kumpresent pale.
Niliona Kindiki. Yeah.
Unajua kitu nimekuja kunotice na wase, ukiangalia Yoweri Museveni, ukiangalia Suluhu na ukiangalia Ruto, unajua ni watu wanakaa same, fanya kitu same.
Si hata wanakaa hao wote ni the same. Vitu ukiangalia venye wana run county zao,
Wanarun in a bad way, si ndio? Juu ukiangalia pale last time, hiyo last election bana, watu waliuliwa Uganda kama kuku.
ni the same tu. Yeah.
Na nani hiyo time nani alikujaga akashikwa, Bobi Wine.
Yeah.
The same same kenye ilifanyika Tanzania, si ndio?
TZ.
Opposition leader wote walishikwa
Tundu Lissu himself.
manze, na tunangoja 2027, naona ni kama nje mkondo inaweza kuwa ile ile, si ndio?
Yeah.
So
Kwa leo sasa unajua mi ama leader yani unajua ukishaingia uongozi, ukiona mwenye anataka kuchallenge, unaona Huyu jamaa nikimwachilia anaweza niumiza mahali.
Anakuja na ubaya.
So unajua utafanya kitu yoyote ku make sure umebaki kwa hiyo position. So I think ndio alafu greedy ama jamaa anakuanga greedy ama politician.
Kweli.
Ukishaingia pale jamaa hataki kuachilia. Wewe unakumbuka ukipiga hesabu 1.5 M. Sio ni salary yao, huko anga salary.
Manze,
Uachilie salary iende hivyo na jamaa na ni term yako ya kwanza.
Si rahisi.
Huwezi acha. Itabidi tu ufanye tu the hard way ama kitu tu yoyote u maintain pale. So unaona hata Ruto pia alikuwa amesemaje? Sasa yeye hakuna maweza bishana na yeye.
Anaweza manze.
Hakuna maweza mtishia sahi. Mwenye angekuwa na hiyo capacity ndio alishaenda Raila.
Alishaenda. So kwa hivyo Ruto pia anaweza kuwa anafuatilia tabia za huyu madam.
Yeah, viongozi wa East Africa wote ni the same. Museveni huyu wa Tanzania na Ruto wako tu the same. Hawa tu the same.
Lakini wewe Kim, hebu nikikuuliza, unakumbuka kuna protest, kuna video zenye zimekuwa zimesambaa TikTok pale, Facebook na bado hata ukiangalia YouTube zimekuwa. Kuna hao wananchi wa TZ, Tanzania wamekuwa kistrike, wanakimbia pale kwa barracks za wanajeshi.
Yeah.
Wana plead, wanaambia wanajeshi wa take over serikali. Unadhani mbona jeshi haikusikiza wananchi?
So unajua amri jeshi ni nani? Tuseme hata kama hajadiniwa bado amri jeshi ni Suluhu bado. Yeye ndiye anatoa maamri. So unajua hawezi enda against kiongozi.
Lakini si unajua inafikaga place yenye sasa jeshi inachukua nini sharti mkononi mwao. Hawasikizagi sasa nini president.
Yeah, hukuanga lakini I think hiyo inakuanga after sijui
Kuna limit ikifika.
kuna I think tu kuna ile limit ikifika ndo wana step in. Lakini before hiyo, kwa hiyo ya situation ya Tanzania sidhani wangeweza juu amri jeshi bado ni nani? Suluhu ndio tunaona hata enda alisema ati hataki maandamano sijui vitu kama hiyo ifanyike. Enda bado alipea maskari nini amri.
Lakini unajua hapo mi pia bado naweza laumu jeshi ya Tanzania. Sababu we sasa ukikuja kuitisha usaidizi kwangu, na yenyewe naona we mwenyewe unataka usaidizi na mi naona si ati naambiwa. Nafaa naingilia kati naona vile naweza kusaidia. Mi kenye nilikuwa na prefer pale TZ, wanajeshi wangeingilia wachukue kiti wa rule for 90 days.
Yeah.
Then wakamna new election, unaona? Manze. Unaona sasa nchi imeharibika, watu wamekosa kazi na watu wameuliwa, unaona?
Yeah.
Jeshi ingefai kuwa inaingilia pale hivyo inaokolea wasee. Si ndio?
Yeah, hiyo ni kweli.
Lakini kitu imeniuma sana mi kama Mkenya ni Ruto kucongratulate ule madha. Juu kila mtu ameona Kenya ilifanyika Tanzania, si ndio?
Yeah.
Kuna mauaji ilifanyika pale, kuna uharibifu ilifanyika pale, na to make the matter worse, Ruto anaenda ye mwenyewe anasema ana congratulate Samia, as we as Kenyans, by the way, hata angejiongelea on behalf of Kenyans.
Yeah, man. As Kenyans, anasema as we as Kenyans. Baada huo angefaa una me as Ruto na kucongratulate aseme as we as Kenyans. Alafu pia kolo kuna Kenya ile nani alisema. Suluhu alikuwa anasema ati hao wenye alikuwa na protest si
Si wa Kenya manze.
wa TZ na si wa sasa tunashangaa si ni country yake ndio na protest.
Si wa TZ.
Si wa Tanzania aje tena.
Sasa unajua kitu Suluhu hajui ni watu waliuliwa pale. Na kama anataka kuprove watu wenye walikuwa wanafanya maandamano ni wakina nani, aende angalia watu wenye waliuli. Na hata niliona kuna msee alipatikana kama amepigwa risasi, kusachiwa akapatikana na ID.
Details zao.
ID yenyewe ilikuwa ni mtu wa Tanzania.
Tanzania.
Sasa inakuwaje ati watu wenye walikuwa na protest pale hivyo kuharibu vitu, wakifanya fanya nini nini, inakuwaje si wa Tanzania? Basi kama si wa Tanzania ataje ni watu ni wa nchi gani?
Juu Wakenya hawezi enda huko juu border kwanza hiyo time ilikuwa imefungwa, huwezi vuka.
Imefungwa. Walikuwa wamerestrict mbaya sana.
Huwezi ingia huko na huwezi kuja huku. So I think ni njia tu ya kujitetea. Unajua kolo ukishafanyanga kitu uonekane uko guilt, wewe ndio umefanya, unajua sasa unatafuta njia ya kujitetea ndo uende free.
Unatafutaga njia ya kujitetea.
Lakini kolo hapo kwa Suluhu Kenya amefanya na si fiti.
Suluhu hajafanya fikiti. Juu hata ukiangalia speech yake ile time alikuwa anaapishwa, alikuwa anasema ati anashukuru wa Tanzania kumchagua Na wamekuwa na peaceful election, unaona? Vitu kama hizo sisi wa Kenya tumeona na tuwezi nyamaza, si ndio? Na Watanzania wenyewe pia wameona.
Wameona.
Kuna wale watu wenye familia zao zimeuliwa, kuna wale wenye yani wamefanyiwa vitu mbaya mbaya, hawezi nyamaza, lazima wataongea. Alafu kuna kitu pia nilikuja kusikia mkubwa wa jeshi wanasema pale Tanzania, vile umeleta tu topic, umekuja na historia ya maandamano, watu wenye walikuwa wanafanya maandamano si wa Tanzania, si ndio?
Yeah.
Huyu jamaa niliona aliita press na akasimama pale na confidence tu yake, mtu mkubwa anasema ati wenye walikuwa wanaandamana si wa Kenya, ni watu wengine. Kwa sasa wamejificha.
Wamejificha.
Na akazidi sana na akasema mtu yoyote wa Tanzania atapatikana kama ameficha mtu wa sita mwenye si wa Tanzania, italeta shida, atachukuliwa hatua za kiserikali ambazo ni kali. Unaona? So hebu niambie we sasa ukiwa Mkenya na uko Tanzania, labda kuna biashara zako unafanyaga huko, sijui na shughuli yako yote tu ni ya Tanzania, unadhani wewe pande yako inaweza kuwaje?
Hiyo si tena pia ni situation nyingine, lakini si nani alikata hizo biashara za Wakenya kufanya biashara huko? Sulusi alikataa.
But haikuisha completely.
Like, kuna tu wale 10% wenye bado tu vichwa ngumu wako wabaki huko.
Wamebaki eh.
Lakini sasa unajua pia hiyo wanaweza ekelewa. Unajua juu sasa uko kwa nchi yenyewe na maandamano ifanyika na wanasema si wa Tanzania na si wa Kenya.
Wanaweza ekelewa msee. Eh.
So unajua pia hapo tena unaweza shikwa pia.
Ni noma msee. Unajua unaweza kuwa pale landlord, unaweza kuwa maybe mko relative na Wakenya ama wa Uganda na we ni Mtanzania umeshikilia hao watu. Unajua pande yako inaweza kuwa ni shida.
Unaweza letwa ngori wewe ndio ulikuwa part of the maandamano na wewe hata hujai ingianga huko, hujui situation ilikuwa gani huko.
Kweli.
Lakini I think sio hiyo, na hii ni situation wanaongea tu na nini ambassador wa Kenya huko. Wanao tu wanadipotiwa in case kitu ifanyike kama hiyo.
Kweli. So sijui unaweza ambiaje wasee pale tukisonga.
Kwanza Kenya Zambia wasee, Kolo is high time we as East Africa ama tuseme African as a whole
Kweli.
tunafaa tukuwe na mambo za election inafaa ikuwe democracy, ikuwe peaceful and election.